Michezoni, mwanachama wa kamati ya kimataifa ya Olimpiki na rais wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki ya Kenya, Paul Tergat, ametangaza mipango ya kuandaa mbio za uhifadhi wa mazingira huko Malindi, kaunti ya Kilifi, ili kuongeza ufahamu kuhusu umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Akizungumza wakati wa usafishaji wa ufukwe wa kila mwezi wa Malindi kwa hisani ya Chama cha Maendeleo ya Ustawi wa Malindi kwa ushirikiano na Jambojet na wadau wengine, Tergat ambaye ni bingwa wa dunia mara tano alisisitiza umuhimu wa uhifadhi wa mazingira kama nguzo muhimu katika kukuza shughuli za michezo nchini.
We believe that our environment is the key and priority to all of us as sportsmen and women in our nation and globally. Because you will not be able to perform when the environment is so dirty, polluted, and you cannot be able to achieve your maximum as a sportsman in the world. We are looking forward, maybe in the near future, we are going to have a run to celebrate and be part and parcel of this.
So happy to see so many who have come out for this exercise. It's to make it the most beautiful and clean town in East Africa. And I'm sure together with you and the orchestrated effort, we can do this again.
And we were able to collect 510 kgs of trash, and that is to save our marine life, which is key because it's part of our national heritage, which we are protecting for future generation.